Mkurugenzi wako wa Tarime wa ovyo sana, na lazima tuseme hapa, mimi sio mwoga hata kama yuko hapa. Mimi hamkuniita hapa kuja kupamba, mimi sipambi. Zimeletwa pesa, shule ya jirani wamejenga milioni 400 na kitu na chenji imebaki milioni 9. Huku kwake mjini, huku mwenyekiti wa halmashauri huko hapa ya Tarime mjini, hela mmemaliza na mnataka 280, sijui zinatoka wapi. Alafu akipigia simu anawatisha. Haiwezekani. Na Rais Samia, mheshimiwa, hawa ndo wanatuharibia chama na serikali, watoe. Watoe.
Safi kabisa baba.
Kwenye taarifa ya mkaguzi ya mwaka jana, taarifa ya CAG ya mwaka jana ya Bwana Kichere, halmashauri iliyotoka vibaya ilitoka Mara kwa Getere. Tumezungumza, hawa ndo wanatuangusha. Mabilioni bila usimamizi yanatobolewa kwenye mfuko, yanadondokea chini. Hawa watu wote, na najua Mheshimiwa Rais karibu unatoa mkeka wa wakurugenzi. Fyatua hawa ambao wanalalamikiwa, tuletee ni model. Kwani nini bwana? Wasomi tunao wengi. Kama mkurugenzi hawezi kumwogopa mkuu wa mkoa, hawezi kumwogopa DC, mwenyekiti wa chama ndio usiseme, hata mlango usalimiwe ufunguliwi. Tumeletewa rais mwingine tunayemwogopa hapa ni mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Mkurugenzi mtu mdogo sana. Hiki kiburi cha kusema uteuzi wa rais itafika mahala tukoikirika na urongo, sijui kama mmenielewa. Hawa ndio wanaotusumbua. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikuombe tena, wewe una vyombo vyako, kama amekushinda vyombo vyako viandike. Na ndugu zangu mlioko hapo wana vyombo, msipambe vitu vya ovyo, wanatuharibia. Maana baadaye tunapata shida wote. Wewe ukiwa mkubwa hapo taasisi yoyote, likiharibika hapa ikaenda Chadema, ujue na wewe hapa hutakaa. Sasa kwa wakati huu tusaidie, mkiona kuna baya limeshindikana kwenye viongozi wa chama, madiwani wanalalamika, RC analalamika, andikeni tutoe.